Kuja hapa pamoja na mambo mengine kuja kuzungumza nanyi kuhusu suala zima la kushiriki ipasavyo katika kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji unaotukabili kuanzia tarehe 20. Kina mama wenzangu, sisi kina mama ndio wapiga kura, lakini si tu wapiga kura, tukijiangalia sisi kina mama ndio wahanga wa kila nyanja. Tunapozungumzia masuala ya maji yanatuhusu sisi kina mama. Tunapozungumzia masuala ya madawa hospitalini, huduma za afya bora hospitalini zinatuhusu sisi kina mama. Na ndiyo maana nikasema ninaomba ama ninawaagiza jitokezeni kwa wingi kushiriki kampeni kwa 100% kwenda kutafuta wapiga kura nyumba kwa nyumba, ili kusudi wagombea wetu tuliowasimamisha katika ngazi za vitongoji, ngazi za vijiji, mitaa na kadhalika washinde kwa kishindo. Kina mama tuna uwezo huo. Tuna uwezo huo wa kuhakikisha wagombea wetu wote wanashinda vilivyo. Muda ndio huu, tushirikiane, tuondoe tofauti zetu. Hatutaweza kushinda ikiwa hatutounganisha nguvu zetu kwa pamoja. Waheshimiwa viongozi, sasa sisi kama ni wanawake ambao tumekuwa tukiwaeka kina baba 99% madarakani, iweje sisi kina mama tushindwe kuwasimamia wanawake wenzetu ambao waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali? Ninaomba, ninawaagiza kitongoji chochote kilichotoa viongozi ama kilichotoa wagombea wanawake, viongozi wagombea wanaume, shirikianeni kwa pamoja ili kusudi tuweze kwenda kutafuta ushindi, na ushindi huu ndio utakaotuelezea ushindi wetu wa mwaka 2025 katika uchaguzi mkuu. Muda ndio huu. Nimetizama hapa takwimu nyingi, takwimu za kina mama ambao wanagombea. Nimeambiwa kuna vijiji 545 kina mama wamejitokeza wagombea 200. Ni jambo zuri, tumepiga hatua. Tumepiga hatua sana ndugu zangu, kwa sababu tu ya umoja, ushirikiano wetu ambao tuliokuwa nao kuweza kusimamisha vilivyo wagombea wanawake, na tumekuwa imara na tumekuwa na uthubutu wa kuweza kujitokeza kina mama kuweza kugombea. Sasa niwaombe sana kina mama wenzangu, tumejitokeza na tumekuwa na uthubutu wa kugombea. Tushirikiane kwenda kutafuta kura ili kusudi wagombea wetu waweze kushinda, lakini pia twendeni tukajitokeze kuzilinda kura zetu kwa wingi. Twendeni tukajitokeze kulinda kura zetu kwa wingi. Hakuna mwenye hati miliki ya nchi. Ndugu zangu, nchi ni ya kwetu sote. Hujuma nyingi zilizojitokeza katika kuongeuliwa kwa nafasi mbalimbali, kina mama tunazo hizo taarifa, najua mmeenguliwa. Hii ni kwa kuwavunja moyo msifikie malengo. Na mimi niwaombe kina mama wenzangu, msirudi nyuma. Wale wote ambao waliopata fursa ya kuteuliwa kwenda kugombea, basi muhakikishe hao wanaenda kushinda kwa kishindo. Kina mama wenzangu, narudia tena, wale wote ambao waliojitokeza na waliopata fursa ya kuweza kuchaguliwa kuingia katika mchakato mzima wa kugombea, nendeni mkahakikishe wanashinda. Ndugu zangu, muda ndio huu, Tusipouanika huu tutaula mbichi. Tushirikiane kwa pamoja. Visa vitimbwi vioja ambavyo mlivyoviona katika kuenguliwa, katika kuandikisha, katika urejeshaji wa fomu, hii inawataka nyinyi mrudi nyuma. Lakini niwaombe sana kina mama wenzangu, msirudi nyuma. Kuweni makini, simameni imara, nendeni katafuteni haki zenu. Nendeni kaunganisheni nguvu zenu kwa pamoja, ili kusudi wagombea wetu wa serikali za mitaa, iwe kina mama ambao tuliosimamisha, iwe kina baba, tunaenda kuhakikisha wanashinda kwa kishindo. Waheshimiwa viongozi, mimi niseme kuwa umoja wetu ndio ushindi wetu, hakuna kurudi nyuma. Lakini la mwisho nachoweza kusema ni kwamba ndugu zangu, niliwaeleza kuwa endapo mtakapofutika nyongo, mtakapowekeana chuki ndani ya nafsi zenu, hatuwezi kushinda kamwe katu. Narejea tena, hatuwezi kushinda kamwe enkatu. Tuunganisheni nguvu zetu kwa pamoja. Visa vitimbwi vioja ambavyo vilivyokuwepo tuvifumbie macho, tusimame imara kwenda kutafuta haki. Niwaombe sana kina mama wenzangu, tarehe 27 jitokezeni kwa wingi kwenda kupiga kura, jitokezeni kwa wingi, nendeni nyumba hadi nyumba kwenda kutafuta kura, jitokezeni kwa wingi kwenda kulinda kura, na mhakikishe mnaenda kulinda kura kwa wivu mkubwa. Mhakikishe aliyeshindwa ndiye atakayetangazwa, watake wasitake. Ikiwa Chadema tumeshinda, msiondoke katika maeneo ya kupigia kura, msiondoke vituoni kwenu, lindeni kura na mhakikishe tunatangazwa kwa kishindo kikubwa.